Bien-aimés dans le Seigneur, je vous salue tous au nom de Jésus, notre Seigneur, il est ressuscité d'entre les morts. Tunawasalimu tena katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo aliye limbuko la ufufuko. Ni wenu wa kila siku, msimamizi na mwangalizi wa kanisa la Calvary Chapel International Uganda. Mimi nakuja mara tena katika hiyo hali ya kufunua kulingana na gisi Roho Mtakatifu ametupatia kuongeza deuxième point wale wote ambao wamenifuata katika video yangu ambayo iliyopita. Nilipenda tuendeleshe na pointi ya pili kuhusu kuishi katika utukufu wa Mungu katika maisha yetu ya kila siku. Namna gani tunaweza ishi huo utukufu wa Mungu kila siku katika maisha yetu? Kwa sababu kumbuka, Biblia inasema Mungu anatupatia mkate wetu wa kila siku. Mungu anajifunua kwetu kila siku. Mungu anajionyesha kwetu kila siku, kwa sababu yeye ni Baba, na akiwa Baba anahitaji tuwe naye kila siku, tuwe naye kila siku, mara kwa mara, na njia moja ya kukuwa naye mara kwa mara kila siku ni katika neno lake. Kwa hiyo Biblia inasema katika Waebrania 1 sura yake ya kwanza mstari wake wa kwanza, neno Mungu inashuhudia zamani za kale Bwana Mungu alisema pamoja na babu zetu kupitia vinywa vya manabii mahali na sehemu mbalimbali, lakini kwa wakati huu anasema nasi kupitia mwana wake ambao ni neno la Mungu. Oh, mpendwa katika Bwana, acha neno la Bwana likuwe kwa wingi katika maisha yako na utaona utukufu wa Bwana. Akamwambia Yoshua, na kitabu hiki kisiondoke cha Torati kisiondoke moyoni mwako, kinywani mwako, ukitafakari usiku na mchana, ndiposa utafaulu. Okay, nilipenda nikuambie ya kwamba namna ya kuishi utukufu wa Mungu kila siku katika maisha yetu. Katika ile audio ya kwanza nilikuambia ya kwamba point ya kwanza ni kurest, kubaki, kudumu na uhusiano bora pamoja na Mungu. Bien, rester connecté avec Dieu. Rester connecté à Dieu. Biblia nasema, nikifanya mkaguo kidogo, aseme tawi haliwezi likazaa kama limeondolewa ama limekatwa mti. Ni kusema tawi lizae ni sherti libakie liko connecté kumuti. Na sie sasa kusema tuishi, kusema uishi kila siku huo utukufu wa Mungu, bakia connecté kwa Mungu na utaona utukufu. Jambo la pili ama elema ya pili ni kusema kuacha Kristo abadilishe karakta yako. Ruhusu Kristo abadilishe, atransforme karakta yako. Unajua, katika binadamu, katika hali ya binadamu, karaktere ya mtu inaweza ikampatia jina. Karaktere yenye mtu iko nayo inaweza ikabloke maisha yake au inaweza mfungulia mlango katika maisha yake. Ili uonekane kufikia destiny yako, caractère joue, caractère inajouer rôle mkubwa sana katika maisha yako, katika maisha ya binadamu. Ni kusema ili tuishi utukufu wa Mungu, ili uishi utukufu wa Mungu, ukazi, nyumbani, mahali kote kwenye unatumika, sijui kwenye huko, lakini nilipenda nikuambie hii asubuhi, hii jioni, ya kwamba hali halisi ambayo itakupermettre, itakuruhusu kuishi hiyo utukufu wa Mungu kila siku, mojawapo ni kuacha Kristo abadilishe. Biblia inasema katika Warumi 12 mstari wake wa kwanza, sema hivi: msifananishwe Na ulimwengu wa sasa, lakini acha nia zenu, mioyo yenu ikuwe transforme, ili tupate kujua iliyo nini mapenzi ya Mungu kwa ajili yetu. Quelle est la volonté de Dieu pour nous? Biblia inasema ya kwamba anatuwazia kile itwapo leo mema, na katika mema ambayo anatuwazia ni ili tupate kuishi katika utukufu wake kila siku. Kuishi utukufu wa Mungu kila siku ni kuona maajabu ya Mungu kila itwapo leo. Uko mgonjwa, acha nikuambie utukufu wa Mungu ni kutoka katika hali ya magonjwa, unakuwa na afya njema, unatangaza makuu ya Mungu. Utukufu wa Mungu katika hali mbalimbali, uko kwenye watu hawasantire presence yako, uko kwenye watu hawaone thamani yako. Wakati yenye Mungu anajifunua juu yako, na kila mtu anatafuta ajue huyu anaitwa nani au huyu anaitwa nini kwa hii wakati. Kusema ya kwamba hii pointi ya pili, ili mtu apate kuishi utukufu wa Mungu, aache Kristo aonekane kubadilisha maisha yake ama karakta yake. Sikia hii karakteri yetu ambazo tunaweza kuwa nazo, ambazo zinakuwa kizuio tusione ama tusiishi matendo makubwa ya Mungu. Kuna karakteri yenye kuwa karakterize na orgueil na kiburi. Acha Mungu aonekane kuchanger ile kiburi ili uonekane kuishi mambo makubwa. Kuko wengine wanaishi na karakteri ya kusuzestime wengine, ya kutosamini wengine. Acha Mungu anisaidie, acha Mungu akusaidie uone kuwa mwenzako kuwa bora. Mpendwa baba, mama, katika unyumba, wakati yenyewe utaona thamani ya mwenzako, Mungu atakupatia wewe thamani. Wakati yenyewe utapatia wengine thamani, Mungu atakupatia wewe thamani. Nikikumbuka Musa wakati yenyewe anataka ingia katika hii wito, Biblia inasema akashuka uwanjani, akaona Mumisri anapiga Mwebrania, kwa sababu alikuwa naona, alikuwa na ile wivu, alikuwa na ile shauku ya kuweza kuona ubora wa Waebrania. Biblia inasema ya kwamba akakamata Mumisri akamuua. Alikuwa na ile ubora ya kutafuta ubora ya Waebrania. Na wewe wakati mpendwa utatafuta ubora wa wengine, Mungu atakufanya wewe kuwa bora. Mungu atakufanya wewe kuwa shujaa, kwa sababu umefanya nini? Umetafuta ubora wa wengine. Hebu acha tuache Kristo aonekane kubadilisha karakta zetu, karakta zetu azibadilishe ili tuonekane kuishi kile itwapo leo utukufu wa Mungu, la gloire de Dieu, ela utukufu wa Mungu uko pale, lakini pengine macho yetu hayaone ile utukufu kwa sababu ya nini? Ya karakta zetu ambazo tuko nazo. Hebu mpendwa, wewe mwenyewe unanifuata, acha Kristo aliyefufuka katika wafu atransforme, achange karakta yako ili uonekane kuona utukufu wa Mungu. Baada ya pale umpatie Mungu heshima na asante. Bwana akubariki. Acha tutaendelea katika video nyingine ya kusema kwa ajili ya jambo la tatu. Mungu akubariki na uone utukufu wa Mungu. Jina la Yesu Kristo.